Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
IRENE UWOYA yamkuta mazito. IRENE UWOYA yamkuta mazito. Isha Mashauzi, Mzee Yusufu rudi tu mjini babangu. Mzee Yusufu rudi tu mjini baba yangu. Careen, nikipata sugar daddy nitamficha. Nikipata sugar daddy nitamficha. Mwana HAS_BILLION, naomba nikukaribishe kwenye magazeti live, na tunatazama tu habari za udaku ambazo zimejiri live magazetini, na habari kubwa zaidi ni kwamba IRENE UWOYA yamemkuta. Ni mambo gani ambayo yamemkuta? Unaweza ukalipata gazeti hili na kutazama habari kubwa zaidi ambazo zimejitokeza kwenye gazeti hili la Uhuru. Kikubwa zaidi ambacho ningetamani kufahamu ni kwamba IRENE UWOYA sasa hivi balaa lake kubwa zaidi ambalo linamsumbua ni akaunti yake mama zaidi ya Instagram ambayo imebebwa. Sasa hivi amefungua akaunti nyingine mpya ambayo ni IRENE UWOYA at backup. Ukipata hiyo akaunti unaweza ukapata habari zake kupitia kule na ukafahamu ni mambo gani ambayo yanaendelea kwenye maisha ya IRENE UWOYA. Na gazeti la Uhuru naona amelisogezea juu ya yale ambayo yamemkuta IRENE UWOYA. Of course ameshatangaza Ametangaza ya kwamba atakuwa anapatikana kwenye akaunti mpya hiyo ya IRENE UWOYA 8 backup underscore backup ya BAC then KUP backup. Atakuwa anapatikana kwenye akaunti hiyo ya Instagram kama utakuwa unahitaji kupata habari zake ambazo zitakuwa zinaendelea zaidi. Hiyo ndio habari kubwa zaidi ambayo nimeipata live kwenye masuala ya udaku magazetini, ambayo mimi pia nimekusogezea wewe mwana HAS_BILLION. Nadhani sasa umeshafahamu ni wapi ambapo unaweza kumpata IRENE UWOYA kama utahitaji kusearch kitu chochote kile kwenye akaunti yake mama zaidi ile ya mtandao wa Instagram. Vile vile unaambiwa pia Isha Mashauzi amesema Mzee Yusufu rudi tu mjini babangu. By the way, kwa wale ambao hawafahamu ni kwamba Mzee Yusufu tayari ameshatangaza ya kwamba anarudi tena mjini na ametangaza live kupitia kwenye akaunti yake mama zaidi ya Instagram, ni mtandao wa Instagram of course. Amesema ya kwamba amekaa sana mtaani bila kuwa na chochote kile. Watu waliokuwa wanakana yeye na kumshangilia kwenye mziki na wakasema amechukua maamuzi mazuri kuweza kutoka kwenye mziki wa kidunia na kuweza kumrudia Allah, basi amefanya jambo jema sana na jambo la heri ndugu yangu. Unaambiwa Mzee Yusuf kulingana na namna ambavyo anapitia matatizo, changamoto ya maisha mtaani, pesa hakuna kabisa. Achana na msimu wa corona, hata kabla ya msimu wa corona kujitokeza, maisha yamekuwa ni magumu sana kwake. Inafikia hatua mpaka anapiga picha ambazo zinamuonyesha akiwa kwenye daradara, I mean bodaboda na daradara za kawaida, akiwa amechoka sana sana sana. Na ilifikia hatua anakuambia kwamba maisha ambayo alikuwa anaishi kipindi hichi anaimba taalabu, yalikuwa ni maisha ambayo nadhani tunafahamu karibia kila mmoja alikuwa anamuappreciate, anampenda, na kila mmoja alikuwa anakubali kila ambacho alikuwa anakifanya. Sasa kitendo cha yeye kuweza kujitoa kimeweza kuzua mambo mengi sana sana kiasi kwamba kila mmoja akawa anasema da, Mzee Yusufu, Mzee Yusufu, Mzee Yusufu, Mzee Yusufu. Right now Mzee Yusufu he is back again. Ametangaza kuja upya tena kwenye burudani ya mziki wa taarabu. Na kama mnakumbuka pia wana HAS_BILLION ni kwamba Harmonize Live alikuwa kwenye kipindi cha EFM na akawa ametangaza kwamba kuna uwezekano kolabo ya mziki kati yake yeye na Mzee Yusuf ikaja, na ni kolabo ambayo tayari ameshathibitisha kwamba iko njiani. So tutegemea kwamba kuna kitu ambacho kinakuja at any time t kuhusiana na Mzee Yusuf pamoja na Rajabu, yani Harmonize. Vile vile pia kuna habari picha ambayo nimeipata hapa kuhusiana na Karen, ambapo anasema nikipata sugar daddy nitamficha. Ukurasa wa 21 wa gazeti la Mtanzania ameweza kusogezea hii habari. Tunapokuwa tunakudakua kidogo na habari za udaku live, unaambiwa kwamba Karen babake mzazi alitamani sana kuhakikisha kwamba anapata mtoto kupitia mme wake ambaye ni mtu mzima kidogo. Na mtu mzima, unajua mtu mzima kumpata waga kuna shughuli yake, lakini Wanasema ni bora zaidi kuliko HAS_BILLION kwa sababu HAS_BILLION atashindwa kumpatia matumizi ya hapa na pale kwa sababu bado hajaweka vitega uchumi vizuri vinavyoeleweka. Sasa unaambiwa Careen, babake mzazi ambaye ni Gardner, alikuwa anasema kwamba iwapo kama mwanaye akipewa nafasi amchagulie mtu ambaye anaweza akamfaa, ni vema apate mtu ambaye ni mtu mzima kidogo, kwani mtu mzima atakuwa na uwezo wa kumtunza. Lakini pia Gardner G. Habash alisema kwamba mtu mzima, unajua, mara nyingi ni mtu ambaye ana uchungu, sio rahisi kuweza kucheat ovyo na sio rahisi kuweza kufanya mambo ili mradi anafanya tu ionekane amefanya. Ni mtu ambaye ni rahisi zaidi kuweza kufanya maamuzi magumu, ni mtu ambaye ni rahisi zaidi kuweza kufanya maamuzi yenye mashiko, ni mtu rahisi ambaye anaweza kufanya vitu ambavyo vinaweza vikampeleka mwanae level za juu zaidi. So Careen akipata uwezo wa kumpata mtu mzima, basi inakuwa ni dawa zaidi, yani inakuwa ni mambo yanakuwa yanaenda vile ambavyo wanakuwa wanategemea wao kuona mambo yanaenda. So live magazetini naona leo ametupa habari hiyo kuhusiana na Careen kujipatia mtu mzima. Kama kimpata basi yeye atamficha na sio kumuonesha mitandaoni. Lakini pia mwana HAS_BILLION, ningetamani nisikie kwa upande wako. Wewe kama kijana unaposikia binti anatafuta sugar daddy, wewe unaichukuliaje? Lakini pia unachukuliaje kuona warembo wazuri kama hawa wanakukimbia na kwenda kwa watu wakubwa ili waweze kupata huduma zao? Lakini pia kama wewe mwana HAS_BILLION, umri wako ni kuanzia miaka 40 na kuendelea, nadhani wewe pia ni moja kati ya watu wenye busara sana. Hebu niambie, binti mdogo kuolewa na mtu ambaye ni wa saizi yako ama ambaye amekuzidi, unalichukuliaje pia? Lakini pia vipi kwa upande wako kuwa karibu kumtongoza binti mdogo ambaye sio mdogo by the way, amefikia umri wa kutongozwa na kumtongoza wewe yule ambaye umemzidi umri sana, unalichukuliaje pia kwa upande wako? Unaweza kuniambia pia kwa njia ya comment, na mimi HAS_BILLION pia nitahakikisha kwamba ninakusogeza karibu na comment ambayo utakuwa umetuandikia kwa live kupitia hapa HBTV. Kuna wale ambao wanasema kwamba unajua, mara nyingi kuoa binti mdogo ina faida yake bwana, ina radha yake kuliko kumwoa mtu ambaye ni mzima mwenzako, kwa sababu unaambiwa binti mdogo ana uwezo wa kukutunza na kukuhudumia vema kuanzia sehemu ya kitanda, lakini pia kwenye maisha ya kawaida, na ukajisikia kwamba yes, unahudumika. Lakini mtu mzima mwenzako bwana anakuwa ameshachoka choka, wanasema hivyo, anakuwa ameshachoka choka, anakuwa ni scraper, wanasema hivyo wao. Lakini kwa mwana HAS_BILLION unaweza kuniambia wewe hiyo unaionaje? Lakini kikubwa zaidi ambacho ningetamani kufahamu ni kwamba watu wengi sana wanazungumzia mambo hayo kwa kile ambacho kimekuwa kikiendelea mitandaoni juu ya namna ambavyo watu wanaweza kufanya mambo yao kupitia mahusiano kwa watu ambao wamewazidi umri kwa namna moja ama nyingine. Unaweza kuniambia kwa njia ya comment wewe, then mimi pia nitahakikisha kwamba ninasoma comment yako ili tuendelee kujuzana habari kubwa zaidi ambazo zimejitokeza kwenye magazetini Tanzania pia, lakini pia hata nje ya mipaka ya Tanzania. Ni habari ambayo nimeipata kuhusiana na Careen akipata sugar daddy atamficha, lakini lazima atakuwa naye kimahusiano. Na habari nyingine ilikuwa ni ya mzee Yusufu kurudi mjini. Isha Mashauzi, mwimbaji wa taarabu, amefunguka na kuweka wazi ni kwa namna gani ambavyo kwa upande wake yeye yuko tayari kuhakikisha kwamba anamkaribisha mjini tena. Lakini pia nilikuwa na habari ya IRENE UWOYA kuweza kukutwa na mazito kuhusiana na akaunti yake ya Instagram, lakini pia kuhusiana na namna ambavyo anateswa na baadhi ya vitu ambavyo amevipanga na vijafanikiwa mara baada ya akaunti yake kuweza kuhakiwa ama kupotea. By the way, hatuna majibu kamili kama imehakiwa, sababu ukienda kwenye akaunti ya Instagram ya IRENE UWOYA utakuta tokea kipindi ambapo amefungua akaunti yake mpya ya IRENE UWOYA 8 Backup hajaposti chochote kile kwenye akaunti mama zaidi yenye followers zaidi ya milioni 4. Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo anaumia, Ambayo anayo hata 100,000 haijafikia, ambayo ni ya zamani ilikuwa na followers zaidi ya milioni 4 na mambo yako namna ile pale. Ni swala ambalo linaumiza kiukweli, linaumiza kwa sababu mtu unashindwa kupata fan base yako ile ambayo ilikuwa imekuzoea, lakini pia ambayo wewe ulikuwa umeizoea. So live udakuni nilikuwa na habari hizo kubwa zaidi tatu, IRENE UWOYA, bila kumsahau pia Isha Mashauzi na Mzee Yusufu, lakini pia Careen kupata sugar daddy na maisha mengine yakaweza kuendelea. Endelea kutune in kupitia HBTV. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.